Yo, ni time ya SocialBuzz kama kawa, mimi ni msanuaji naitwa John Jackson. Producer kutoka nchini Kenya Magix Enga ameonekana kumtupia lawama msanii Harmonize akidai kwamba Harmonize amesample beat ya wimbo wa KingKaka unaitwa Dudaing ambao ameshiriki kutengeneza, akidai kwamba Harmonize kachukua hiyo idea na kuweka kwenye wimbo wake wa Uno. Kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram, Magix Enga ameweka video fupi akionekana kama kuzikompea hizo beats, akidai kwamba Harmonize kama kaishiwa idea, japo watu wengi wameonekana kumpingana naye wakidai kwamba ni vitu viwili tofauti kabisa. Hebu sikiliza alafu nipe mtazamo wako juu ya hii issue.
Ah. I said tonight we are dunda. I said my girl we are dunda. Harmonize. Ideas zimewaishia man.
Of course, Uno ya Harmonize hadi hivi sasa imeshatazamwa na watu zaidi ya milioni 1 katika mtandao wa YouTube.
Laki makonde laki chaga, wengine hadi wanywe pombe ndo nalimwaga.
Rapa ambaye anatajwa kuwa ni miongoni mwa rapa anayejua kulitawala jukwaa kwa sasa duniani, Travis Scott ameweza kupata mafanikio kutokana na wimbo wake wa Highest in the Room kufanikiwa kufikisha mauzo ya platinum toka wimbo huu ulipotoka Oktoba 4 mwaka huu 2019, huku akitajwa kuwa ni miongoni mwa wasanii walioweza kupata mafanikio hayo kwa muda mfupi.
Hope we make it out of here. When I'm with you, I feel alive. You say you love me, don't you lie? Don't cry my heart, don't wanna die. Keep the pistol on my side.
Asante kwa kuitazama SocialBuzz. Kwa chochote tucheki kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Mimi ni msanuaji naitwa John Jackson.